Mimi nashukuru sana Wakristo wa Bulimbo, nashukuru sana Father Muruli, nawashukuru sana nyinyi wote. Ikazi ya mwakhola tarehe 29, mmefanya watu Kenya nzima wameheshimu watu wa Kakamega. Na mimi nachukua fursa hii kwanza kabisa kuwashukuru nyinyi watu wa Bulimbo, watu wa Matungu na watu wa Kakamega County kwa ujumla kwa kunichagua kuwa gavana wa pili wa gatuzi la Kakamega. Mjipigie makofi. Watu wa Matungu, nawashukuru sana kwa kazi ambayo mlifanya hapa. Najua pesa ilikuwa mingi sana na Matungu ndio ilinipatia kura mingi sana katika kaunti yote mzima, kura 25,000. Na kazi nzuri ambayo mlifanya tena ni kulinda kura zetu. Mjipigie makofi tena mara ya pili. Sisi kama viongozi, ningependa kuwaomba tuwe na subira na uamuzi wote ambao utatoka hapo kesho kwa mahakama ya juu. Sisi kama viongozi wa Azimio tuko tayari kukubali uamuzi wa mahakama ya juu, kwa sababu lazima tuwe na amani, and where there is peace there is development. Shina kwenu. So nyinyi kama Wakristo wetu na pia padri wetu, makatekista wetu, mabuda, ningependa kuwaomba tuendelee kuombea nchi yetu, tukuwe na amani na tuendelee kuombea wale majudges wetu saba ambao wapo kesho watakuwa wanatoa uamuzi wa kesi ambayo iliwakilishwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo tuwe na subira, na mimi najua baada ya kesho tutaendelea kuwa kama mandugu na madada ili tusonge mbele, tusonge mbele.
Khunyala ifwe okhubakha.
Najua tuko na imani hapo kesho, najua tuko tunangojea kwa hamla sana uamuzi wa mahakama ya juu, kwa sababu tunajua Wanakenya wote wamesubiri sana. Sisi kama viongozi, ningependa kuwaomba tuwe na subira na uamuzi wote ambao utatoka hapo kesho kwa mahakama ya juu. Sisi kama viongozi wa Azimio tuko tayari kukubali uamuzi wa mahakama ya juu, kwa sababu lazima tuwe na amani, and where there is peace there is development. Shina kwenu. So nyinyi kama Wakristo wetu na pia padri wetu, makatekista wetu, mabuda, ningependa kuwaomba tuendelee kuombea nchi yetu, tukuwe na amani na tuendelee kuombea wale majudges wetu saba ambao wapo kesho watakuwa wanatoa uamuzi wa kesi ambayo iliwakilishwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo tuwe na subira, na mimi najua baada ya kesho tutaendelea kuwa kama mandugu na madada ili tusonge mbele, tusonge mbele.
Naomba neema,
Waheshimiwa tafadhali, mje mbele mkipita kwa muda wenu.
naomba baraka Bwana. Kila hatua nipigayo, naomba neema.
Na Wakristo wote ambao wanapenda gavana.
Kila